Lakini nimeona jambo la ajabu sana.
I saw an amazing thing.
Kutakuwa na mlipuko wa ugonjwa wa ajabu sana.
There will be explosion of a strange disease.
Ugonjwa wa ajabu utalipuka.
A strange disease. A strange disease.
Mpaka huo ugonjwa nikauona mpaka huku ndani ya Tanzania.
I saw it within Tanzania.
Lakini unalipuka kwenye bara hili la Afrika na ulimwengu.
But
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Lakini nimeona jambo la ajabu sana.
I saw an amazing thing.
Kutakuwa na mlipuko wa ugonjwa wa ajabu sana.
There will be explosion of a strange disease.
Ugonjwa wa ajabu utalipuka.
A strange disease.
Ugonjwa wa ajabu utalipuka mpaka huo ugonjwa nikauona mpaka huku ndani ya Tanzania.
A strange disease. I saw it within Tanzania.
Lakini unalipuka kwenye bara hili la Afrika na ulimwengu.
But it will explode in the continent of Africa.
Ugonjwa wa ajabu sana.
A strange disease.
Lakini ulikuwa unaua kwa ghafla alafu kwa wingi.
And it kills suddenly.
Unaua kwa ghafla alafu kwa wingi.
And it kills suddenly and plentifully.
Ugonjwa wa ajabu sana.
A strange disease.
Na huu ugonjwa ukasababisha watu wengi kushindwa kukaa pamoja.
And it will cause a lot of people to fail to settle together.
Watu wakawa wanakimbia, wanakimbiana.
People were running away.
Mpaka ile maiti unaweza ukaikimbia.
You can run from the dead body because it's destroyed quickly.
Sababu inaharibika kwa haraka. Kwa nikaona mortuaries
I saw in the mortuary, they are filled up.
zimejaa. Ikawa ugonjwa, nikajaribu kuomba Mungu ni aina gani ya ugonjwa, lakini sijapata.
And this disease, I tried to pray to God what type of disease it is, but I didn't get it.
Na naendelea kuomba mpaka nijue utatokeaje na namna ipi.
I continue to pray till I know how it appears and how.
Mlipuko.
The outbreak.
Na huu ugonjwa utaleta taharuki kubwa sana.
And this disease will bring great astonishment.
Na nimeishia hapo.
And I've ended there.
Mambo ya tabia nchi.
The things of climate change.
Kutakuwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaweza kuathiri mifumo ya jua, mifumo ya muda,
There will be a change, climate change, that can affect the systems of the sun, the systems of time,
hali ya hewa.
the climate,
Watu watakuwa wanapata mara hali ya hewa mbaya, mara unapata tu mafua, yani unatokea tu hali ya hewa tofauti tofauti.
and people get flu and bad and different conditions of air.
Na yeye amesema kwa sababu ya viwanda, mateknolojia na vitu kama hivyo.
It says because of the technology and things like that.
Kwa hiyo nikasikia sauti inaniambia watu watumie vitu vya asili sana vinavyoongeza immunity
It say people should use natural things that increase immunity, as vitamin C and more.
kama vitamini C na kadhalika. Lakini watu wengi watumie vyakula vya asili
But a lot of people should use natural food
kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi.
because of the climate change.
Kwa hiyo usitumie vyakula
You should not use the food
modern, tumia vyakula vya asili.
that is modern.
Jirudishe kwenye mboga za majani, matunda, lakini vyakula vya asili sana.
Use natural food. Take yourself to vegetables, fruits, the natural food.
Maji kwa wingi na therapy ya maji.
Plenty of water and therapy of water.
Watu wafanye mazoezi.
People should get into exercises.
Watu wafunge na kuomba kwa sababu wanafanya detox.
People should fast and pray because they're doing detox.
Na Mungu ameniambia atanielekeza therapy ambayo nitaanza program ya therapy kwa muda wa miezi kama mitatu.
God told me He'll instruct me the therapy, that I'll start a program of therapy for 3 months.
Nitakuwa nawaelekeza watu kwenye live screen.
I'll be instructing people on the live screen.
Kwa hiyo bado naomba Mungu kitu gani nataka nikielekeze.
I'm still praying to God.
Na hiyo therapy itaponya watu wengi magonjwa, hiyo hali ya tabia nchi, hali ya hewa.
What does He want me to instruct? It will come to a lot of people, diseases, that climate change, so your body won't be able to sustain the climate change for that therapy.
Kwa hiyo mwili wako utaweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili ya hiyo therapy. Lakini bado namuomba Mungu.
I still pray to God for that.
Tetemeko la ardhi au la nchi.
Earthquake, the earthquake.
Kuna maeneo yatakumbwa na tetemeko, matetemeko ya nchi.
There are places whereby there will be an earthquake.
Hata Tanzania nimeona sehemu fulani kuna earthquake kubwa sana, mbaya sana, ambayo mji unadidimia.
Even Tanzania, I saw somewhere there's a great earthquake, a bed until the city sank in.
Lakini na maeneo mbalimbali ya nchi zingine.
But in various places of other nations.
2026.
In 2026.
Lakini ghafla nimeshangaa hatujawahi kuexperience ajali za ndege.
Suddenly I was amazed. We never experienced of airplane crash.
Lakini nowadays ni kama ajali za ndege zimeanza kuwa kama zinatokea tu.
But nowadays it's like the airplane accidents just happen.
Yaani zamani ilikuwa ni very rare kupata ajali ya ndege, na usafiri wa anga ulikuwa ni kama usafiri wa uhakika.
Back then it was very rare.
Lakini nikashangaa naona ndege nyingi kubwa za makampuni makubwa zinadondoka, zinapata ajali
The transportation through air was insured. Now I was amazed that a lot of aeroplanes of great companies, they fall. They get accidents.
ndege. Na cha ajabu nikaona baadhi ya marais wakubwa duniani, mmoja akiwa hayupo.
Then I saw some of the great presidents in the world. One of them is not there.
Marais wenye wanaotawala zile nchi kubwa
The presidents that rule those great nations that are known in the world.
ambazo zinajulikana duniani, mmoja akiwa hayupo. Na baada ya hiyo shida kutokea, baadhi ya hayo mataifa makubwa yakaanza vita.
After that problem appeared, some of those great nations, they started war.
Vita ambayo ilikuwa kwa mataifa yao, lakini ikaanza kuathiri baadhi ya nchi za Afrika.
The war that it was in the nations, but it started to affect some of the nations in Africa.
Vita.
The war,
Tena vita mbaya sana ambayo imebeba wananchi wengi.
the bad war that has carried a lot of citizens.
Kwa tuombee sana hizo nchi kubwa duniani kama Amerika, China, Japan, Korea, Urusi, Russia huko, hizo nchi kubwa zote
Let us pray so much for those nations. The great nations in the world like America, China, Japan, Korea, Russia, those great nations.
natakiwa kuziombea sana.
We're supposed to pray for them.
Lakini nikashangaa naletewa mtu ambaye nikatambua kwamba huyu
I was amazed one was brought to me that I recognized that this one
ni British, kama British, ni mzungu kutoka British.
is a British person.
Alafu akawa na mzungu mwingine na yeye mwanaume.
And he was with another one that was a male.
Nikasikia tu nasikia taasisi moja ya dini Anglo inapitisha sheria ya wazi kabisa ya ushoga.
And I had one institution. It shows the law of homosexuality.
Na baada ya kuanza hivyo vitu vibaya, nikashangaa taifa la Uingereza linashuka kinguvu duniani na kiuchumi.
After starting those bad things, I was amazed the nation of Europe. It goes down in power in the world, economically.
Nguvu ya taifa la Uingereza ya kiuchumi na kimamlaka ikashuka.
The strength of the nation of Europe, economically and authority, it went down.
Kwa hiyo unatakiwa watu wanaoishi Uingereza kuomba sana, kwa sababu inaweza ikaathiri mifumo ya maisha yao pia.
So people that are living in Europe, they're supposed to pray so much because it may destroy the systems of their lives.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani ambayo inathibitisha neno
There is power within that